Minali kwa mfano. Kwa hiyo yani atumie jina lako kupromote biashara yake. Sawa, wewe ni mshua, lakini yani usitumie jina langu.
Oh,
Ndio hicho kitu ambacho kilichotokea.
sawa sawa, eh.
Hivi hii huwa ina athari gani? Tupata nafasi ya kupiga story na wakili Hamza Jabel, yeye anatokea Aves Legal. Hebu tuelezee kutumia brand ya mtu mwingine kwenye biashara yako, hata kama wewe ni ndugu yake, hii inaweza ikakupeleka sehemu gani, labda jina au vitu kama hivi?
Ikitokea mtu anamiliki kazi yake ya sanaa na ikatokea mtu mwingine akaikopi kazi hiyo bila ya ridhaa ya mtu mwenyewe, bila kuwasiliana na kumruhusu aweze kutumia, maana yake ni kwamba mtu huyu ambaye anatumia kazi hiyo bila kupata ridhaa anakuwa amevunja sheria yetu ya Tanzania. Lakini niseme tu, ukiangalia sheria ya copyright ya Tanzania iko wazi tu, kifungu cha 9 na cha 12. Kifungu cha 9 kinaelezea vizuri ni jinsi gani mtu anatakiwa kufanya, lakini vile cha 12 kinaelezea jinsi gani mtu anatakiwa kufanya. Ikitokea sasa mtu amechukua kazi ya mtu bila kumwelezea mwenyewe au bila kupata ridhaa yake, maana yake ni kwamba mtu huyu anakuwa amevunja sheria yetu hii ya copyright ya Tanzania. Na akifanya hivyo, maana yake anatumia kazi hii kwa kujipatia fedha, ana gain economically. Lakini vile vile akifanya hivyo, maana yake ni kwamba anakuwa amekiuka, na adhabu yake ni kwamba mtu huyu anatakiwa amshtaki mtu ambaye anahisi kwamba haki yake imevunjwa, amshtaki mahakamani, na ataiomba mahakama iweze kumpa compensation, at the same time kumwambia mtu ambaye anatumia kazi yake ya artistic work aweze kuzuiwa asiweze kuitumia kazi hiyo. Nafikiri hiyo ndio position ya sheria yetu ya Tanzania.